Siku ya jana Nandy alipost picha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni picha nzuri kweli kweli, amependeza, amevalia kofia yake ya 50 Cent, amevalia crop top yake ya Barbie, amependeza kiukweli. Lakini pale kama nilivyokuambia amevaa crop top, kwa hiyo hapa kwenye tumbo, kwenye kitovu anaonekana eneo hilo, lakini pale anapoonekana kuna michirizi. Unajua michirizi ile ya uzazi, wengine wanapataka baada ya kujifungua, wengine ni unene, so imeonekana ana ile michirizi. Sasa watu wengi walianza kumsema like, okay, unapostije picha hivyo na nini? Nandy amekuja kuwajibu bana. Jibu lenu amewapatia kwamba haposti posti tu, ila anaposti kwa sababu yeye ni hustler, yeye sio slay queen. Angeweza kufanya chochote ili ile michirizi isionekane, lakini kwa nini hajafanya? Kwa sababu anajiamini. Karibu sana. Hii ni E-Trending Rick Media, niko na Mtash Motors. Ndugu zangu hawa wao wanauza wheels za hatari, wanauza magari makali mno. Yaani nikikwambia magari makali, naomba unielewe kwa sababu najua ninachokisema. Kama unataka tu utazame kwa uchache tu kabla hujafika eneo la tukio pale ya Kachube Road Makumbusho, basi make sure wapita kwenye ukurasa wa Instagram, andika mtashi_motors. Najua utaona maajabu tena mazuri. Unajua kuna maajabu ambayo ni mabaya, ila haya ni maajabu mazuri. So ukiona gari ambayo unaona kabisa you need that car, make sure unawacheck kupitia namba yao ni 0717 712 221. Watakuelekeza yani kwa urahisi. Mimi nakushauri fika kabisa Kachube Road Makumbusho pale, and then wapigie hiyo namba wakuelekeze, au waje wakuchukue kabisa, then ukaone wheels zilivyotulia. Utanishukuru baadaye. Sasa bana, nilikuwa nakwambia kuhusiana na Nandy. Yeah, African Princess. Nandy bana, kama nilivyokuambia alipost picha, watu wakaanza kusema baadhi ya vitu. So akaja kuclarify kwa kuandika Instagram, "Let me tell you one thing ladies, mi sio slay queen, mi ni hustler. Hiyo picha ningekuwa na kila sababu ya kuedit. Msinione," anasema msione chochote sababu naweza niweke hivyo. Yani kwamba angeweza kuiedit hiyo picha tusione chochote, ana sababu ya kuweka hivyo. Cause anasema cause I'm proud na mwili wangu na napenda nilivyo. Sasa michirizi kuna wengine zinawafanya wawe sex na wengine zinawafanya wanakaa vibaya. Mi zangu hizo 3 nazipenda jamani, acheni wivu tu. Anasema acheni wivu na umbea, jikubalini mlivyo. So kama wewe ni moja kati ya watu ambao mlimshambulia binti Mfinanga, binti Charles Mfinanga, huyu anaitwa Nandy the African Princess, anasema hii michirizi mumwache kidogo, yeye anaifagilia. Mbona haina ubaya, lakini ndo umama ndo vizuri, amekaa kama Barbie doll. Amependeza bana, truth to be told, amependeza sana. Nandy kajiwahi kabisa mapema kabla waambea hawajaanza kazi zao za kusema sijui nini. Hiyo michirizi haina shida wala haimuwashi wala haimpi donda ndugu, kwa hiyo hana noma wala nini. Muoneni kama alivyo na mumwache kama alivyo, kwa sababu she don't give a damn, she don't give a F, so leave her alone, 'cause ye yuko sexy and she don't care, and yeye anajikubali alivyo. Angeweza kuedit lakini hajataka. Mambo gani hayo unajiedit edit kila muda, wakikutana na wewe unakuwa tofauti. So it is what it is. Kama ulikuwa una assumptions zinapita kichwani kwako, stop it and stop it now. Drop your comments wewe. Bye bye.